Shalom kanisa.
Shalom.
Ana shuhuda mbili. Jumapili iliyopita baba amenifuata pale, akanitabiria kuwa kuna watu wengi watakufata na wengine hutawafahamu. Na kweli wiki hii iliyopita nilifuatwa na watu wengi na wengine siwafahamu. Kuna mmoja ni Mkenya, wakanifata kwenye biashara yangu ambayo naifanya, nikawa ndo nimewapeleka, lakini bado sijafika kwenye malengo, kwa hiyo bado nahitaji maombi. Lingine, Alhamisi nilikuja hapa kanisani, nilipata changamoto nilipoondoka. Nilipotoka hapa
Ulikuja hapa kanisani ukapata changamoto.
nilikuja hapa kanisani, nilipokuja hapa kanisani nikaondoka.
Ukapata changamoto gani?
Nilipofika kazini nikafanya kazi mpaka saa 4 hivi na nusu. Nikatoka nikaenda nyumbani, nikapaki pikipiki hapo nje. Nimefika nyumbani kama saa 5 hivi, nikapaki pikipiki hapo nje. Nikakaa, baadaye nikajisahau, nikalala, nikaacha pikipiki hapo nje. Ilipofika kwenye saa 6 hivi nikaona pikipiki kama vile inaenda yenyewe bila mtu. Nikatoka nje. Kutoka nje pikipiki hamna. Nikaitafuta kwanza, nikazunguka, nikazunguka, nikachoka. Baadaye niko porini mwenyewe nazunguka tu. Na sijaomba, nilikaa tu nikasema, "Ee Mungu, leo si nimeenda na hii pikipiki kanisani. Mungu nisaidie." Basi nikanyamaza. Baadaye nikasikia moyo inaniambia kwamba si una namba ya baba, kwa nini usimtafute? Nikaangalia namba ninayo. Nikataka kupiga, nikaogopa, nikasema sasa nampigia baba simu usiku saa 7 hii itakuwaje? Labda nitume message. Moyo kaniambia, je, asipoiona hiyo message? Nikajipa mwenyewe moyo nikasema simu yake imeokoka kama yeye alipookoka. Kwa hiyo message itakapoingia tu itafanikiwa vile vile.
Aha.
Kwa bahati nzuri nilipoituma tu ile message, nimeituma tu nikashangaa baba akanijibu, akaniuliza nini? Nikamueleza kwamba baba, pikipiki yangu imepotea. Akaniuliza imepotea kwenye mazingira gani? Nikamueleza kwamba imepotelea tu hapa hapa nje. Akaniambia basi tafuta, fuatilia, utapata, usiogope, utapata. Kweli nikazunguka, nikazunguka, nikaenda nyumbani nikamwamsha mdogo wangu, nikamwambia ise pikipiki yangu imepotea, twende tukaitafute. Tukaenda. Tuliposunguka sunguka nikaikuta katikati ya shamba la mahindi.
Imetelekezwa.
Imepaki.
Yesu. Pigia Yesu makofi.
Celebrate Jesus for that testimony.
Piga makofi.
Clap your hands for Jesus.
Ninamtumikia aliye hai.
I serve a living God.
Shangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Kwa hiyo unatuambia nini bro?
So what do you tell us, bro?
Kwa kweli mimi yani kanisa hili kwenye madhabahu hii, yani watu wasiache kabisa, kwa sababu kuna mambo mazuri.
Hebu sema Yesu ni Bwana.
Say Jesus is Lord.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap your
Na kwa hapa
Jamani, mimi napatikana kwa marafiki zangu wote.
hands for Jesus. I'm available to
Ila kama wewe sio rafiki wangu unipati.
If you're not my friend, you do not get.
Kwa hiyo kama wewe ni rafiki wangu, wewe nitafute muda wowote utanipata tu.
If you are my friend, search me anytime.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Wewe nitafute muda, kama ni rafiki wa Prophet Jackson, nitafute muda wote utanipata.
If you are a friend of prophet, seek me anytime.
Haya, aha.
Kwa hapa hapa ndo nimepatia hiyo pikipiki hapa hapa. Nilikuja sina kitu chochote, nimeuza kila kitu. Nilipokuja hapa baba akanitabiria na nikapata hela nikanunua hiyo pikipiki kwenye madhabahu hii. Na ilipopotea nikazunguka, baba aliponiombea nikaipata.
Funguo za pikipiki ziko wapi?
Niliweka nadhiri kwamba nitaitoa.
Uliweka nadhiri utatoa nini?
Nimeweka tu nadhiri mimi kwamba nitaitoa tu Jumapili ijayo.
Utaitoa nini?
Ni hela. Sadaka.
Leta funguo wa pikipiki. Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help me.
Ngoja kwanza nikwambie kweli. Usiwe unamwamini kila mtu.
Do not trust anyone.
Kwa sababu aliyekuuza ni rafiki wako.
The one who sold you is your
Ndio.
Sawa eh?
friend.
Ndio baba.
Ila Mungu wangu ni mfire.
But my God is fire.
Sawa. Usifuatilie maisha ya mtu ili umharibie.
Do not make a follow-up of a person's life so you can destroy their life.
Usifuatilie maisha ya mtu ili mtu hata kama anasema ameokoka usimwamini.
Trust nobody,
Ndio baba.
Sawa eh?
even though they are born again.
Usijenge urafiki na mtu ambaye haeleweki, kwa sababu utapoteza mwelekeo.
Do not build fellowship with